Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanzania kumekucha, japo ni mchana.
Unaambiwa kwamba nchi hii Diamond ilishawahi kusema toka zamani, Diamond akisema kwamba atafute kiki au kitu cha kuongelewa, anaweza akafanya akatrend hata mwezi mzima au mwaka mzima, kwa sababu anaweza kaanza sema kwamba nataka nitoe sababu ya mimi kuachana na Wema Sepetu kwa sababu sijawahi kuielezea kwa kina.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nitoe sababu kwa nini mimi niliachana na Hamisa, nilikuwa namficha ikatrendi mwezi mzima.
Ndio.
Ni kwa nini mimi nilikuwa na mchiti Zari
Kwa maana yake hivyo vyote tunaviongelea ni material ya kutrendi mwezi mzima.
ambayo Diamond akisema kwamba atoe tu kimoja yani ni mwaka au mwezi, yani kwamba kwa nini Zari mimi nilikuwa na mchiti kwa Hamisa Mobetto, iliyosababisha nikamchiti ni nini na Hamisa nikawa namficha.
Ni mwezi mwaka.
Kwa hiyo unajikuta na trend mwezi mzima, yani ana vitu vingi ambavyo kiukweli Diamond akiamua kutuletea, lazima tutakubali show show.
E bwana, ni kwamba Diamond bwana leo ameweza rasmi kuachia video ya wimbo wake pendwa Naanzaje, ambao anasema huu wimbo bwana hakuuchukulia serious, ye aliutoa kwa ajili ya kama bonus kwa mashabiki zake, kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatamani kumsikia Diamond akiimba katika flow hiyo.
Okay. Yeah. Mashabiki zake, sure. Okay.
Sasa akaamua na yeye bwana, wacha niwapatie tu mashabiki kitu ambacho roho yao inapenda.
Napenda, okay.
Unaona bwana. Sasa katika kuachilia hii video bwana ameweza kuposti hapa kipande kimoja cha video na akaja akaandika ujumbe mzito kweli kweli, na ameweza kugusia kuhusiana na mahusiano yake mahaba mazito yalivyokuwa kipindi yupo na Wema Sepetu. Watu wanajiuliza kwa nini amemtaja Wema Sepetu na sio Zari. Timu Zari leo wataweka wapi sura zao? Mambo ni mazito
Kwa mara ya kwanza Wema hajawahi kuongelewa kwa muda mrefu sana na Diamond, lakini leo kupitia hii ngoma imebidi akumbushie mambo ya zamani sana.
kweli,
Jamaa alikuwa mpaka anakataa show kwa sababu ya Wema Sepetu.
mambo ni mazito.
Kwa sababu mpaka nimeshtuka nikaanza kutetemeka. Jamaa yani alikuwa hataki pesa kwa sababu ya penzi la Wema Sepetu. Yaani Wema inavyoonekana ni, yani nataka nielezee hii kwa kina, yani just for short time naongea na Kiingereza kidogo kwa sababu hili swala ni kubwa sana.
By the way, Diamond anasemaje? Nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana, na kipande chenyewe kinaimbwa hivi, unasikia eh? Naanzaje mwenzako wo kukuacha siwezi. Anasema nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na Madam Dash na Madam Dash.
Dash, na sisi huwa hatutaki sisi kupepesa macho.
Hakumtaja Madam nani?
Madam anajulikana.
Madam anajulikana.
Madam ni moja tu. Yaani wale si madam, naomba daftari zangu, wale ni walimu. Hatutaki kuita ni madam. Madam ni Wema Sepetu.
Anasema enzi za mahaba mazito na Madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima, wiki nzima,
Tumejifungia ndani.
na kwepa kurekodi, hata show zikitokea natafuta sababu za kutokuwepo
Yaani pesa inakuja kabisa, lakini mwamba kumbe alikuwa ameshakuwa tajiri zamani huyu jamaa. Sema tu mapenzi, anaambia kumbe mapenzi yanaweza kukurudisha nyuma au yakakupeleka mbele.
au mbele.
Huyu alikuwa anampeleka nyuma. La sivyo, kwa sababu kama mtu alikuwa anakataa, ndio maana Ricardo Momo anasema Diamond alikuwa anaenda kwa ajifungia ndani. Wanakaa hata siku mbili, siku tatu. Neka asema kwamba wiki nzima yumo ndani. Samuel sikia anapiga simu dogo, kuna show. Niko vibaya, mguu si umeteguka. Si nasikia yani kwenye paja, yani kama vile kuna pana pekecha pekecha hivi, mfupa umeliwa, sina wadudu. Kumbe ni mahaba ya Wema Sepetu. Wema huko aliko anakunywa cocktail ya baridi kwa furaha kubwa sana.
Anasema enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi, na hata show zikitokea natafuta sababu za kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati na utoa sikuchukulia serious kivile. Niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila niusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu.
Nani huyo?
mpya au ni yule yule ambaye alikuwa anajifungia wiki nzima ndani? Sisi hapo hatujui. Mimi huruma yangu ni kwenda kwa Team Zari. Wanamchukuaga Wema kaisha, lakini bado mwamba anamkumbuka.
Ndio maana hata Nali Salamu asikia anakuambiaje? Kipindi Zari yupo na Diamond, hofu yake kubwa ilikuwa ni kwa Wema.
Yani ni kwamba Diamond, nikwambia mimi nakwambia hivi, Diamond ana mbinu nyingi sana. Hivi unajua hii ngoma watu wataenda kuiangalia sana. Unakuta aka kipande kako katikati, lazima uiangalie ngoma mpaka pale katikati. Afu ndo amekwambia kwamba hivi hiki ni kinaifanya mimi nitamani kurudi kwenye mahusiano. Sasa mahusiano yapi kwa nani?
Anasema kwamba anasema kwamba nakuwa, anasema kwamba natamani tena kumpenda mtu na kuwa kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya, achana na mambo ya mapenzi.
Tena mambo ya mapenzi. Kwa hapo kumbe akili
Kwamba akili ya kipumbavu ndo yake na kwamba tafuta mwanamke,
inamwambiaga dogo, tafuta mwanamke. Acha kuacha kukaa, yani mwanaume mzima unakaa hivyo afu na hela kabisa unakaa hivi single kweli?
tafuta mwanamke,
Tafuta mwanamke bana. Lakini tena ka akili kingine kazuri kanakuja kumwambia kijana, acha, wanawake watakurudisha nyuma.
jifokasie kwenye kazi.
Kwa lakini in short amemkumbuka Madam Wema Isaac Sepetu kwa sababu ndo mwanamke ambaye inasemekana alitolewa mpaka posa. Diamond alikuwa ameandika barua ya posa na alimvisha pete ya uchumba. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza huyo ndo mwanamke ambaye alibahatika kupata hivyo vitu kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Wema huko aliko sasa hivi naona anafurahi sana kuweza kukumbukwa na kuthaminiwa kwamba thamani yangu bado, kumbe mwamba nalikumbuka penzi langu sana.
Hawa watu wanapendana,
Yaani anakaa nakumbuka kabisa kwamba hakuna mwanamke, inaonekana kabisa Diamond hakuna mwanamke ambaye shaka akampenda kama Wema Sepetu, kwa sababu angetolea mfano kwa Zari, angetolea kwamba nakumbuka kipindi mimi na Mama T tunafanya hiki na hiki, lakini kwa nini Wema Sepetu?
wanasema Zari bwana.
Wema Sepetu inaonekana ana mchango mkubwa sana kwenye familia, yani kwa Mondi. Kwa ndio maana amemjaribu kumkumbuka yeye. Wema huko aliko sasa hivi ni burudani, tags kama nyingi.
Huyu anasema kwamba mwingine sawa kwamba Simba kama Simba. Huyu mwingine sawa kwamba sure boss. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, madam ni nani tena? Kwa sababu kwamba na Simba Day tunapokea maombi ya timu nne za nje. Huyu mwingine sawa kwamba madam hasumbui Simba. Kwa sababu kwamba ushaanza ise. Kwa sababu kwamba karudiana naye tu. Sio kosa kaka, fanya uishi tena.
Uanze kukaa tena wiki nzima. Lakini sasa mkikaa tena wiki nzima mjifungia ndani, mkijifungia ndani wiki nzima.
Kwamba rudiana naye tu. Sio kosa kaka. Huyu anasema kwamba matapishi ni kinyaa. Kurudisha tena kwenye kinywa.
Aliyasema Rich Mavoko. Haya.
Matapishi ni kinyaa, ni kinyaa, kiarudisha tena kwenye kinywa, kwenye
Kinyaa. Namna gani Kiswahili?
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.